Joto la asubuhi.
Bana, tulizungumza hapo awali kwamba leo tutakuwa na Dina Marios.
Ndio.
Ana jambo lake anataka kuwaeleza Watanzania.
Mhm.
Ni jambo lipi?
Mbona kavaa nguo nyekundu?
Si Valentine?
Wewe utajua tu.
Si Valentine bado inaendelea.
Bado mwezi wa mapenzi unaendelea.
Ah.
Wanawake washoka, mnapambana, mnachapa kazi kuleta maendeleo, wala hamko nyuma, mnajichanganya, mnachapa kazi kuleta maendeleo. Hongera, hongera, wanawake washoka, hongera, hongera, wamama wachapa kazi, hongera, hongera, wanawake wajasiriamali, hongera, hongera, wakina mama wafanya kazi, hongera.
Musa, unajisikiaje kama mwanamume akiimba wimbo kuwazungumzia wanawake alafu akaweka moyo wake kama ulivyosikia sasa hivi?
Yani it's amazing.
Anaitwa nani huyu Musa?
Unaitwa Kivurande Junior.
Dina Marios, huyu Kivurande nasikia yupo lakini mimi namsikia tu yupo lakini simsikii. Kulikoni?
Yupo bwana. Unajua Kivurande ni wale vijana ambao walianzia kwenye vile vibao kata vile.
Ni kijana huyu kumbe.
Kijana mdogo tu na walikuwa wakipiga maisha pale kwa HK. Akaenda akaona mimi sio hivi vibao kata bwana. Hebu ngoja nitoe wimbo wangu mmoja matata sana. Ndio akatoa wimbo wake unaitwa Moyo Kama Macho.
Moyo kama macho ni wimbo gani?
Wimbo fulani hivi ni Musa ataucheza baadaye baadaye.
Be mama yetu
Na ujua mimi unaimba moyo kama macho uengaza pande zote.
wewe mama ujulia wapi?
Na nimeujua Zanzibar, ni maarufu sana huyu Zanzibar, anapiga piga kwenye ile miziki. Anaimba sana jioni jioni zile.
Kwa hiyo huo wimbo wewe unaosema sasa hivi ni maarufu na wenyewe sana.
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 Yaani ukienda kwenye shughuli nyingi za wanawake DJ hujapiga huo wimbo bado hujapiga wimbo.
Kivurande huyo.
Kivurande Junior.
Sasa Dina Kivurande, palisha kidogo Musa kidogo.
Ina mama oe,
Hebu tupe story wewe na Kivurande mkafikia hapa sasa.
Nimekueleza tulivyokutana wakati tunaanzaanza uhondo walikuwa wakijaga kupiga, tulikuwa tukiletaga ngoma ngoma studio tunapiga tunacheza. Alivyoanza Moyo Kama Macho tukauzindua hapa. Majuzi kati alikuja wakati tunaenda Tanga mziki mnene. Alikuwa ametoa wimbo wake mwingine unaitwa Tamu ya Mke, yani mwanaume anamsifia mkewe.
Ehe.
Tulivyomaliza kuuzindua nikamwambia Kivurande, mimi na wazo tutengeneze wimbo kwa ajili ya kumsifia mwanamke. Unajua miaka mingi mwanamke amekuwa akipewa hamasa aweze kutafuta maendeleo, kama ni kusoma kusoma, kama ni kazi, kama ni ujasiriamali na nini. Kwa miaka ya leo unaona mwanamke amefanikiwa sana. Yaani zile hamasa zilizotolewa wanawake wamezifanyia kazi. Hebu tutoe wimbo wa kumpongeza mwanamke katika harakati zake za kulea familia, kulea mume, kufanya kazi, kufanya biashara na vyote katika ustawi wa jamii yake. Hey, basi tukaishia hapo. Alivyoondoka nikamcheki meneja wake HK. Nikamwambia nimeongea na Kivurande, tuna wimbo tunatakiwa kutoa. Yaani waliichukulia serious. Yaani unajua tumecommunicate kwa WhatsApp tu. Tunaambiana uweje maneno yasemeje, tunatumiana maneno. Mimi sijui kuandika mashairi, lakini nimwambie tu pita kwenye maneno haya, maneno haya mengine utajua mwenyewe utakuwa unafanyaje mpaka wimbo unakamilika, natumiwa, badilisha hapa, hivi, hapo aweke mdundo, hapo aweke magoma chini, yani mpaka wimbo unatimia.
Wewe huyo tena.
Nikasema
Kwa hiyo wewe producer ni kwenye huu wimbo umefanya kazi kubwa sana.
Producer Dina. Producer Dina.
yeah, kiasi chake katika kuleta uhalisia wa wimbo vile ambavyo nimekuwa nikiuvision,
Sababu si wazo lako.
Wewe kwa visualize.
basi nikau visualize. Kwa hapo umetimia. Na nina group langu la wanawake wa Kitchen Party Gala na group langu la wanawake linaitwa Sisterhood. Niliwatupia nikamwambia hebu nipeni mawazo yenu. Kwa hiyo na wao wakawa wananipa mawazo, wanahisi wapi paongezwe, wapi papungue. Kwa hiyo wengi tumeshiriki kuutengeneza.
Haya sasa tuje hapo.
Na Kivurande mwenyewe kasikatia timu. Kasikia amesikia tu ni wimbo alikuwa anapita hapa kasikia wimbo wake kaamua kashuka kwenye gari yake kaja hapa.
Wimbo wake akaona
Hedi, kwa nini sasa ulitaka wimbo wakati huu yani hapo
kwa nini uliutaka wimbo huu?
Basi subiri kidogo.
ndo utamu ulipo?
Tanzania sasa hivi tumepata hamasa. Kila inapofika tarehe 8 mwezi wa 3 tunaungana dunia nzima na wanawake wote kusherehekea siku ya wanawake duniani.
Ni siku ya wanawake
Sawa. Zamani ilianza taratibu mpaka sasa hivi imechukua hamasa, serikali, kwenye makanisa, kwenye dini huku viongozi wanahamasisha wanawake kusherehekea hiyo siku.
ni kubwa.
Na hata wanawake wa kawaida maofisini, hata hapa sisi kwetu. Umeona? Kwa hiyo mwaka huu sisi kama wanawake ambao tunashiriki katika ile event yangu mimi Kitchen Party Gala, Tunatimiza miaka 10. Kwa hiyo tukachagua tarehe 8 mwezi wa 10 ambayo ni Women's Celebration, siku ambayo wanawake tunasherehekea, na sisi tusherekee mafanikio ya miaka 10 ya Women in Balance Kitchen Party Gala. Ili tuende pamoja, nikavuta fikra zangu nyuma, nyimbo nyingi za wanawake zilikuwa kumhamasisha mwanamke. Na kama utakumbuka wimbo wa mwisho mwisho ambao unakuja kwenye fikra zangu ni wimbo wa Vicky Kamata, Wanawake
Wanawake na maendeleo.
Yeah.
na Maendeleo. Ule wimbo ulikuwa ukitoa hamasa tu.
Ule wimbo naweza nikadiriki kusema ulimpa ubunge ule.
Na mimi moja kati ya nyimbo ambazo za kuhamasisha wanawake nilitokea kuzipenda.
2005. Umekaa, umedumu sana ule.
Yes.
Umeona?
Yes.
Toka 2005 mpaka leo 2020 wanawake wameweza, wamefanikiwa mno.
Mm. Kabisa.
Nikifanya kipindi changu hapa kila Alhamisi, wanawake wa shoka wananishangaza
Mm.
Ni kweli.
mambo makubwa wanayofanya.
Ni kweli.
Kwenye tamasha langu kuna wanawake nimeanza nao wananisponsor 500,000. Leo hii mtu anakuambia Dina, mimi nakupa milioni 5. Jinsi gani ameweza. Kwa nahisi kwamba mwanamke sasa hivi anatakiwa kupongezwa kwa makubwa ambayo ameweza kuyafanya, asimamie familia, ustawi wa mume wake, maana mume naye wa kulelewa.
Ni kweli. Ndio. Lakini hiyo inaendana kabisa na shughuli yako ya
Yes. Na shughuli yangu ya Kitchen Party Gala.
Kitchen Party Gala.
Kwa siku hiyo tunasherehekea mwanamke na tunajisherehekea sisi wenyewe kwa mafanikio makubwa ambayo tumefikia miaka 10 ya Women in Balance Kitchen Party Gala, kuweza kuwaleta wanawake wengi pamoja.
Mm.
Tukazungumza, tukajadiliana na tukaafikiana na tukaenda kwenye utendaji.
Mm.
Yes.
Sawa, sasa Dina, hapa nimetazama tazama huku nikaona kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake. Huku inasema kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye.
Yes.
Kwa miaka 10 sasa Kitchen Party Gala inaendelea kufanya kazi zake. Ni kwa namna gani imemsaidia mwanamke kupata maendeleo yake ya sasa ya tangu alikotoka na inamwandaa kwenda kwenye mafanikio ya baadaye?
Okay. Kitchen Party Gala ikianza, wazo la awali ilikuwa ni kustimulate mwanamke aweze kuelewa purpose yake duniani. Nimekwenda Kiingereza zaidi.
Hauko vizuri.
Aelewe lengo lake ni nini hapa duniani, ana vitu gani vikubwa anaweza kufanya, kwa sababu wanawake wengi walikuwa wakija pale wamevunjika, broken, yani hawaelewi inakuwaje kesho. Kwa hiyo Kitchen Party Gala tuliweka kisaikolojia kwanza, kumweka mwanamke aelewe yeye ni nani, ana vitu gani vizuri vya yeye kuweza kuvisimamia na akafanikiwa katika nyanja zozote. As we know, we are very unique. Kama si kipaji cha kufanya business, basi uwe daktari, mwalimu, au hata mama wa nyumbani. Unajua hata mama wa nyumbani ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo lazima uwe katika mazingira ambayo sisi tutakutengenezea uone unaweza kuwa mwanamke mwenye furaha.
Ndio.
Utakiwa kuwa mtu wa kuhuzunika ili uweze kulea watoto. Umeona? Wanasema a happy woman, happy family, right?
100%.
Yes, kwa hiyo tumejaribu kumjenga mwanamke kwanza kihisia kwanza, ndio maana tumebase kwenye psychology, pia watoto, family, aje sasa aweze kusimamia uchumi wake. Na unajua uchumi huwezi kuuweza kama hauna mahusiano mazuri na wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kazi huwezi kuiweza kama hauna mahusiano mazuri na wewe mwenyewe. Ukianza mahusiano mazuri na wewe ndio utaweza kuhusiana na wengine na wengine na wengine, kwa sababu kote kuna chain kubwa. Theme yetu kwanza ya kwanza tunasema mwanamke ni ua.
Mwanamke ni ua.
Ikiwa na maana gani hii?
Mi ni mtu napenda maua, kwa hiyo maua yako unique. Kuna ua la pinki, la blue, la njano, jeupe, na ili lichanue lina namna ya kulitunza, lina namna ya, kuna ua la kwenye desert, kuna ua linataka maji, kuna ua linataka kivuli, kuna ua linataka mbolea nyingi, kuna lingine linataka mbolea kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo we are very unique. Ndio maana hichi kitu kinachokujaga kwamba wanawake tunaoneana choyo. Ukishajielewa kwamba wewe ni aina gani ya ua, labda ua wewe mpaka ukae kwenye jua kali ndio uchanue.
Ndio na shamiri. Ni kweli.
Mimi Dina Marios wa saa 6, kila saa 4 nachanua.
Ni kweli.
Mm.
Utafanana na mimi?
Never.
You need to know wewe ni ua la aina gani.
I like it.
Ujitambue.
Yes.
Ina mantiki hiyo.
Mno.
Imekaa vizuri. Maua yametofautiana Musa.
Sana.
Mm.
Na maua mengine ni gharama sana.
Ala.
Ndio.
Unajua huwa inaitwa tulip, kuna kipindi ilikuwa na thamani kuliko hata dhahabu. Huwa inaitwa tulip lile.
Imagine.
Yeah.
Kwa hiyo ni sawa.
Na maua yana theme zake. Kuna maua msibani, kwenye harusi.
Ni kweli.
Mm.
Ua la I miss you.
Ni kweli.
Umeumwa utaletewa maua.
Kwa hiyo mwanamke ni ua.
Kwa ua lina faraja yake.
Well, I'm sorry.
Yes.
Hiyo ndo theme ya mwaka huu.
Bwana kuna changamka changamka.
Lakini kuna inasimama yenyewe au ina
Okay, hiyo ni tuna theme mbili. Tuna theme hiyo na nyingine tunasema kwamba mwanamke ni mbunifu na mlezi halisi wa jamii. Unajua pamoja na yote ambayo tunajaribu kupigania si usawa, lakini you need to understand wewe ni mwanamke ambaye inabidi usimame katika wanamke wako ili uweze kuilea jamii yako.
Mm.
Kuanzia watoto wako, familia na jamii na taifa. Ukishavielewa hivyo vitu, Kuna vitu havitakupita sana.
Kivurande mwenyewe yupo hapa studio bwana. Kwa nini tuandikie wino?
Hongera wanawake kwa kazi nzuri mnayofanya, na nyinyi hamko nyuma kiuchumi mnapambana. Hongera kina mama kwa kazi nzuri mnayofanya, na nyinyi hamko nyuma kiuchumi mnapambana. Wanawake wa shoka mnapambana, mnafanya kazi kuleta maendeleo. Hongera, hongera wanawake wa shoka. Hongera, hongera. Hongera, hongera. Hongera, hongera. Hongera, hongera.
Hongera.
Hongera, hongera.
Hatari sana.
Inapendeza kitu umekisikia afu mwenyewe yupo.
Na Kivurande ya sauti tamu inalalamika, yani yenye kulalama.
Sauti tamu sana jamaa. Sauti tamu sana. Ametulia sana sauti yake.
Watu walikuwa wananiambia sauti yangu inafanana kidogo kwa mbali na Kivurande.
Hebu usitake kunajisi mazungumzo hapa, toka hapa.
Vuta pumzi. Hatari sana.
Tunaongea mambo mazuri hapo, ndio kana mkeo nyumbani mnayo mzungumzo mambo ya sauti yako. Mkeo ndo anajua kama sauti nzuri, tukome sisi.
Kwanza ana wimbo unaitwa Tamu ya Mke, huo ndo ukamwimbie mkeo nyumbani.
Wewe, akamwambia mkeo akasema ni tuendelee mambo yetu bwana. Hey, baby mama. Nilikuwa nakwambia mwaka huu hey.
Sasa Dina, mwaka huu nitaka kujua mwaka huu nini kiko tofauti, kitu gani special?
Nilikuwa namwambia Dina. Yeah.
Miaka 10 si mchezo kwa event kusimama na kila mwaka inaendelea kukua na si kudorora.
Manake
Kwa hiyo tunataka tujue mwaka huu kuna nini.
tena kwa kuanzia nimpongeze kwa sababu safari hii Dina amerudi nyumbani kwenye roots. Dina amerudi nyuma zaidi. Moja ni miaka mingi imepita tangia watu kufanya shughuli katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Yeah.
Yaani miaka mingi kwa sababu watu kama wameingia uoga na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Lakini Dina amechukua uthubutu wa hali ya juu kurudi pale. Pale ndio ukumbi mama wa shughuli Tanzania.
Ndio.
Tena nimechukua ule mkubwa kabisa.
Najua umechukua mkubwa, kwa hiyo kwa kuanzia hapo nikupongeze kwanza.
Shukrani.
Yaani kwamba umejiamini na shughuli yako kwamba imekuwa.
Ndio.
Kabisa.
Kutoka zile kumbi zetu za siku hizi za kudamshi, mapambo mengi afu watu 60 lakini tufikiri milioni 60. Tunawastukia. Umeingia sasa pale Diamond penyewe, tunapaogopa pale Musa sisi wataalamu wa hizi kazi.
Ndio.
Sababu sio mchezo pale.
Wendi pale.
Lakini Dina kaji
Kajitutumua. Maana pale mtu wa mwisho akawa pamudu mzee Mengi peke yake, marehemu Mungu amrehemu kwa alipo. Na siku yake maalum ya yote.
Ndio.
Na ndiye tuambie sasa mengineyo yatoka nayo sasa.
Okay, mfano yani tukisema tuongelee mafanikio, kitu kimoja ambacho mimi nimefanikiwa sana, event yangu imeshajitengeneza kiasi kwamba mpaka najiamini kwenda kuchukua Diamond Jubilee kubwa, tayari nishaona kwamba tiketi zimeisha. Si umenielewa? Yeah, na zimetoka tu juzi, nikikwambia sasa hivi huko ni mtiti.
Watu wanataka zingine.
Ehe, ni mtiti. Kwa hiyo na mwaka jana tulifanya sehemu ambayo unaona watu wanakwambia Dina tusirudi pale. Tuna banana, afu watu wengine unawaacha nje hawawezi kuja kwa sababu hapatoshi.
Tuna banana.
Jamani.
Yes. Kwa hiyo hicho kwa kiasi umeona kina Beyonce akifanya matamasha. Mpaka anakuja kufanya tamasha mwezi ujao, miezi miwili ijayo ameuza tiketi kamaliza.
Ndio inatakiwa hivyo.
Yes. Sio tunakuja kusubiriana mlangoni una uhakika.
Mnajaza.
Tumeshapita huko miaka 10 sasa hivi.
Kwa hiyo hamna hakutokuwa na siku mbili tatu kabla kuelekea shughuli. Maana mwaka jana walifanya vizuri, kulikuwa na maonesho yale.
Yeah, mwaka huu tumeona kwanza tu concentrate kwenye tukio lenyewe. Na kama unakumbuka tuli establish Women in Balance Business Expo. Kwa sababu wanawake wengi sasa hivi ni wafanyabiashara.
Nakumbuka mwaka jana. Kama sio wote.
Sana.
Wajasiriamali. Kwa ile siku huwa wanatamani waweke meza zao wafanye biashara, lakini in reality mwanamke anayekuja pale anataka kudamsha, anataka kusikiliza maneno, afurahi, asuzike moyo, sio mwanzo wa kwanza kufanya shopping.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema hii siku itakuwa ikijitegemea yenyewe.
Yenyewe.
Kwa hiyo hata mwaka huu tukishamaliza tu Kitchen Party Gala, kama Kitchen Party Gala, ndio tutaanza kuiplan Business Expo, kwa sababu katika wafanyabiashara tayari wale members tunao 200 wale wanaoonyesha tu.
Yenyewe.
Kwa hiyo tunaamini mwaka huu wataongezeka wengine.
Au sio?
Tukimaliza hiyo tuna tukio letu lingine la Sisterhood. Tayari tumeshatengeneza chain ya wanawake ambao tunaongea lugha moja.
Au sio?
Kivurande jiandae huko. Bwana Kivurande, mambo vipi kaka?
Mambo fresh.
Hongera kwa kazi nzuri bro.
Asante na shukrani.
Basi sifa zako nimezisikia hapa.
Hey.
Lakini kwa bwana una sauti murua tunasema wenyewe.
Mashallah.
Inaburudisha mashallah. Yaani neno sahihi na ile mashallah. Sauti yako mashallah. Yaani kwa hakika inaburudisha sana. Wewe kama mtu wa Zanzibar ndio sauti yako hivi.
Mimi mtu wa Tanga.
Unaona?
Ndio kule kule.
Mule mule lakini sio mwenye uko vizuri.
FBI lalwa.
Bwana wewe unaniambia nasikia habari zako wewe huwa huandiki muziki wewe.
Yeah, ni kweli.
Mimi huwaga siandiki kusema kweli, siwezi kudanganya kwa sababu kwanza kutunga mimi siwezi. Kushika peni na kuanza kuchukua daftari kuandika mashairi huwa siwezi.
Sasa mwenye nyimbo zako zinavuma namna hii unafanyaje?
Mimi nyimbo zangu mimi ni pale pale studio, ninapokuta biti, ninapokuta kitu kizuri kimefanyika, hapo hapo nafanya.
Talanta hiyo Musa.
Ni kweli.
Kubwa hiyo ndio freestyle Mungu amekujalia, sio mchezo.
Yeah.
Na hata kufika kwenye shughuli, maana naambiwa uko busy na shughuli na ndio style yako hivyo kwenye shughuli.
Ya, hata kwenye shughuli ni hivyo hivyo. Yaani mimi ninachokiimba kwenye shughuli ni hivyo hivyo. Kile kinachotoka kichwani, yani ndo hapo hapo. Nikikiacha hiyo ndio nishasahau.
Ila kwa vile wimbo upo unaendelea kukumbuka.
Yeah, kwa sababu wimbo upo, sijausahau sana, sio kama hivyo, sijausahau sana kwa sababu upo bali.
Sasa ndo sifa za Jay-Z naye ana sifa kama hiyo, andiki.
Andiki. Ni talanta kubwa. Ni talanta kubwa sana hiyo, sio mchezo, ni kipaji kikubwa sana.
Kabisa talanta hiyo.
Lakini Kivurande mama yake ni mwanamuziki. Ni mmoja wa waimbaji wa taarabu wa zamani sana.
Anaitwa nani?
Bizawadia Juma aliimba wimbo wa Mahaba ya Dhati.
Mahaba ya dhati.
Dhati yamenishukia yangu tasilitini
Yeah.
Mashallah.
imenichongea. Sina jamaa mimi kama Kivurande sauti zetu hatufananisha.
Bana, na wewe kwenye shughuli zako, zile shughuli zako mara nyingi wateja wako ni wanawake eh? Au shughuli za asilimia nyingi.
Asilimia wengi, lakini watu wengi, lakini ni mchanganyiko, lakini asilimia wengi ni wanawake. Lakini nimewafanya wengi hata wanaume pia wameingia katika mziki wangu na wanaupenda.
Umeona eh?
Yeah.
Ili goma ukilisikia vipi kwenye shughuli zako linafaa faa kupenya penya ili?
Hiyo inapenya bila wasiwasi kwa sababu nimeimba kitu ambacho pia kina uhalisia humo ndani.
Umeona?
Ya kitamkamata kila mtu.
Haijalishi hata mida ya usiku wa manane ukipiga shughuli unapendeza.
Alafu popote, kwa sababu kwanza nimewakumbusha watu vitu vya zamani sana ambavyo walivishasauliwa, unajua. Kuna vitu ambavyo vinapendwa lakini ilikuwa
Vichombo hizo chombezi.
yeah, vichombezo chombezo nimekuja kuvirudisha kama hivyo ambavyo unavisikia.
Ili goma linaingia mtaani rasmi Dina Marios ni kwamba leo ndio limesikika kwa mara kwanza hewani.
Yeah.
Duniani yani.
Yes, dunia nzima.
Ndio limesikika hapa.
Huwa hadi Marekani utachezwa.
Musa litengee mule kabisa litambe mwisho mwisho. Dina, maliza tutambe na dude letu sasa hizi. Mtu tunakusikiliza Dina, tuambie.
Spasi sawa na ile exclusive yako.
Maana nasikia kuna muunganiko wa EFM na shughuli yako za malizia hapa, tuanzie hapa.
Yeah, tunaungana na EFM pia kutoa tuzo za wanawake wa shoka. Kwa siku hiyo kuna wanawake ambao watazawadiwa tuzo ya mwanamke wa shoka. Mimi nitarudi hapa tena ujue.
Hapa kwenye joto.
Kwenye joto la asubuhi.
Nitarudi tena.
Karibu hapa. Hili ndio nani tena?
Leo ilikuwa ni intro.
Sawa.
Intro, Trailer.
Trailer leo.
Kabla tarehe 8 utakuja tena hapa.
Nitarudi.
Basi unaonaje kwamba kama umefanya hivyo tuachie tufurahie muziki wetu.
Ni kweli.
Tuache Spa.
Spa.
Ile laana achia kitu hicho. Bana Musa, Jumatatu nzuri hapo umeiona
Hebu tupe. Ni kweli.
Sana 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 sana.
eh? Sisi tunafurahia wimbo mzuri namna. Wimbo bado ile hapa.
Haya.
La la la.
Limekubalika.
Oh. Hongera, hongera. Wanawake washoka. Hongera, hongera. Wamama wachapa kazi. Hongera, hongera. Wanawake wajasiriamali. Hongera, hongera. Wakina mama wafanya kazi. Hongera, hongera. Hongera, hongera. Wamama wapambanaji. Mwanamke wa shoka ana upendo na huruma, mchapakazi, mbunifu, hakubali kurudi nyuma, anasimama vyema kwenye uchumi wa familia, mlezi mwema wa baba na wana, wala hachoki kulea, ni mwingi wa huruma, upendo na ucheshi, anavumilia mengi mazuri na mabaya. Ni mwingi wa huruma, upendo na ucheshi, anavumilia mengi mazuri na mabaya.
Joto la asubuhi.
Hongera, hongera. Wanawake washoka. Hongera, hongera. Wamama wachapa kazi. Hongera, hongera. Wanawake wajasiriamali. Hongera, hongera. Wakina mama wafanya kazi. Hongera,